Baada ya kuenea taarifa huko Zanzibar kwamba kiungo Abdulazizi Makame aka Kitanta mara baada ya kuachana na Kagera Sugar ana mpango wa kufungua malalamiko katika kamati ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji, lakini nimemtafuta mwenyewe na kuzungumza naye kuhusiana na ukweli wa taarifa hizi. Mwenyewe anasema hana mpango wa kulalamika wala kufungua malalamiko ya aina yoyote kwenye kamati hiyo, isipokuwa kwa sasa amejikita katika kujiuguza maradhi yanayomsumbua. Kumbuka alipata majeraha mpaka ikafikia hatua wakaamua kukubaliana na klabu ya Kagera Sugar kuvunja mkataba. Hii ni baada ya kukaa nje kwa muda mrefu na baada ya kuruhusiwa kwenda kutibiwa akazidisha muda, huku Kagera Sugar wakimuita kambini, mwenyewe akisema hawezi kurudi kwa sababu bado hajapona. Na Kagera Sugar wanaonekana hawakuridhishwa na kauli hiyo, ndio maana wakaamua kukaa mezani na kuamua kuvunja mkataba. Sasa nimemtafuta mwenyewe Abdulaziz Makame kumuuliza pengine hali yake inaendeleaje na mpango wake wa kulalamika katika kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji upo.
Hamna. Kwanza silalamiki. Oh.
Kwa nini?
Kwa sababu tumekubaliana kati yangu mimi na wao, kwa hiyo siwezi kulalamika. Yaani ingekuwa hatujakubaliana wameamua wao kama wao, ningeenda kulalamika. Lakini sasa nikalalamikie nini? Kwa sababu sina nilichokibakisha, sina chochote ambacho naenda kukilalamikia, yani kama maslahi hamna. Yaani tumekubaliana kati ya pande zote mbili, mimi na wao.
Kwako wewe kuna vitu gani ambavyo unahisi vilikuwa haviendi sawa kwa upande wako wakati upo kwao?
Hamna, vitu vyote vilikuwa vinaenda sawa, nimeamua.
Mpaka sasa haujutii hili?
Si.
Lakini umeachana nao kipindi ambacho dirisha limefungwa. Hauoni kama inakugharimu?
Hainigharimu. Inanigharimu kidogo, lakini naishi hivyo hivyo.
Inakugharimu kwenye nini hasa?
Cheki, nitakupigia simu, niko zangu hospitali sasa hivi hapa.
Khamsa TV, we are the best.